Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RomyJons pamoja na mdogo wake Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Tunafahamu Simba yuko zake huko Nigeria. Simba yuko zake huko kwa ajili ya kazi. Yuko Nigeria kwa ajili ya kazi, ameenda kwa ajili ya kushoot video vitu kama vile. Kwa hiyo bado ana kazi kule. Sasa RomyJons bana kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti mdogo wake Diamond Platnumz Simba, na akaja kuandika, ilikuwa ni video by the way, Diamond akisikiliza ngoma ya kwake Mac Voice akiwa amemshirikisha Mbosso, na akaja akaandika neno hapa kwamba Diamond mdogo wangu akiwa na huzuni sana, anajisikia vibaya sana, sijui anawaza nini. Unajua zile utani wa RomyJons kama kawaida yake, ni mtu ambaye huwa anapenda sana jokes, anapenda sana utani kila sehemu, yani yeye ni mtu wa utani utani nini vitu kama vile. Siku inapita mnataniana, maisha yanaishia hapo kama kawaida, kama kawa. Sasa RomyJons kaposti hiyo video, mtu angalie kwanza hiyo video halafu tuone pia wadau wanasema nini baada ya kuposti hiyo video, na yeye mwenyewe RomyJons anasema nini. Na kama tuangalia video hapa, akaja akasema kwamba mdogo wangu kipenzi Nasibu Abdul akiwa zake mpweke nchini Nigeria. Mdogo wangu kipenzi akiwa zake mpweke Nigeria. Sijui ataletewa lini tena mabuti na mpenzi wake, au sijui wameshafarakana. Akaweka emoji ya kulia akasema kama sijui lini tena mdogo wangu ataletewa mabuti. Nakumbuka kipindi cha nyuma kuna viatu Diamond anaweza kuletewa na mpenzi wake, na akasema kwamba thanks my baby, nimepata zawadi uliniletea na nimevipenda, ni vizuri. Kwa hiyo hapa RomyJons anasema kwamba sijui mdogo wangu kipenzi akiwa zake sijui ataitoa tena lini mabuti na mpenzi wake, au sijui ameshafarakana. Afu akaweka emoji ya kulia. Namuona hapa Wolper akaja akacheka sana, akasema da ise wewe mwamba ni hatari sana. Huyu anasema kwamba mambo unasema kwa kweli huyu mwamba kanishinda tabia aise, kanishinda mno. Wasema he, na wewe tulia na kibenteni chako, au wataka mechi irudiwe irudiwe. Wasema kwamba Wolper mama mzachema kashatoa tamko, mwali kama ndege imekwisha hiyo. Huyu anasema kwamba mpenzi wake si ni yule ambaye ameimba I miss you, au sio yeye? Kwamba mpenzi wake si ndio yule aliyoimba I miss you na yeye akiwa na Rayvanny, au sio yeye? Huyu akaja akasema kwamba ka aisee nyinyi na mambo. Wanasema kwamba thubutu, kusema kweli napenda Diamond kwa moyo wote, ila Zuchu sio hadhi yake kabisa. Asifanye hivyo atashusha brand yake. Nampenda sana Diamond, lakini sio kutembea na Zuhura Kopa. Kwani Zuchu ana nini? Zuchu sio mwanamke? Zuchu hana urembo? Zuchu sio mwanamke ambaye anamfaa Mondi? Mwanamke kuta Diamond mwenyewe ndio ndo anapenda mwanamke kama huyo ambaye hana maskendo. Japokuwa Zuchu naye kaposti video hapo juzi, ilikuwa ni jana, anasema kwamba kaitoa zawadi ya mdoli na mpenzi wake, vitu kama vile. Kwa hiyo huenda mambo yamekuiva, mambo yamekuwa ya moto. Huyo anasema kwamba sidhani kama ni kweli mwanamke siku hizi apendwi kwa uzuri pekee yake, maana wazuri ni wengi sana mpaka wanajiuza. Mwanamke kwa maisha ya sasa hata akiwa na wastani kama Zuchu, lakini kama ana akili na sio mvivu, anajituma kama anavyofanya Zuchu, kwangu mimi naona ni sawa tu hata akiwa na Diamond, kwa sababu ni mwanamke anayejituma, lakini bado ni mzuri, sio mbaya sana kivile, ni mzuri, anajituma, anauelewa wa maisha. Kwa Mondi akimchukua hata huyo sio mbaya kabisa kwa upande wangu. Wasema itakuwa ni kweli huenda, wasema kwamba mpenzi wake ni wewe Wasema asante studio. Wasema kwamba oho, unatoa siri za watu sasa Juma. Wasema kwamba mtafute wahazi yake umpe Simba wetu. Wasema kampe wo wo wo. Wasema kwamba kwanza tumalizane na jambo la Menina huku ambao bado mjaona, karibuni mje mcheki. Wasema kwamba Zuu anamtafuta, usijali, yupo mikono salama. Wasema kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwenye peji yangu. Wasema kwamba Kaka yake ukaona umfariji kwa kumposti wakati na wewe una upweke. Wasema kaachwa huyo, hana jipya sasa hivi kashaachwa. Wasema kwamba mtafutieni danga jamani, Simba ana pesa lakini hana mwanamke, sio haki jamani. Wasema kwamba yani wewe hapana, akili yako unajua mwenyewe. Wewe Romy Jons akili yako unajua mwenyewe. Wasema kwamba RJ the DJ. Wasema kwamba du, huyu mwamba kwa kweli ananichekeshaga sana, ananifurahisha mno. Wasema kwamba hiki kichwa cha Romy, aisee, Mungu ndo anayejua. Mungu ndiye anayejua. Wasema kwamba anasema kwamba Mondi anasema kwamba nilimisi kitambo sana sijamuona jamani, kaka mdogo wako Diamond Platnumz. Romy Jons yeye nilimisi sana mdogo wako Simba. Unasema chaumbea wewe, unasema kwamba mdogo wako hapendi long term relationship, so mwache enjoy kwanza na upweke. Unasema kwamba ha, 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 tumekuelewa sana kaka, kakake Mondi. Unasema kwamba jamani, mdomo sasa ndo hatari. Unasema kwamba jogoo hawiki hamlizishi. Okay, matangazo. Unasema kwamba sema Mondi bisho tu amlamba lipsi. Unasema mwambie wanaume hawarambi midomo, pia atafute pay as you go, kwani imeacha kupoint. Anasema kwamba Mondi ni bisho kwa kweli, huyo ni teja wanasema kwamba hivi huyu jamaa jamani. Anasema Simba akapatikana mara hii tayari. Simba akapatikana mara hii kwa kakake. Wanasema kwamba kakake Mondi sio. Wanasema kwamba jamani Alajezi DJ. Wanasema kwamba hizo ndevu vipi? Mbona umekuwa mbaya? Da, bora unyoe tu jamani. Unavyo kilambo tazani una yara, kanyoe baba. Wanasema kwamba tunasubiri michele, Mwenyezi Mungu akisaidia Mondi aoe. Wanasema kwamba hana cha kuletewa viatu wala nini. Huyu ni mpuuzi tu na ndevu zilizokosa mbolea, ana force kuwa likilozi wa Tandale. Anasema kwamba tunanunua nywele za kwapani kwa kilo. Jamani, nchi Tanzania ni hatari sana. Unasema kwamba mdogo wako hapendi long term. Unasema kapaka lipstick jamani, nimemuona. Unasema kwamba da, huyu jamaa sasa hivi angada azishamuoa, yani kakomaa, kaboreka sura, kaboboka, kabokoka, kaboboka sura kama kima wa Jonzani wa kule Zenji. Unasema kwamba atakuwa hana demu kwa sasa, maana hata kunyoa ndevu ameshindwa, anaona uvivu kwa sababu hakuna mwanamke wa kumwambia mpenzi wangu umeharibikia, eh? Lakini ndevu si ni swag. Wasema na hilo domo kama wanasema kwamba cha umbea. Wanasema kwamba wewe hayupo peke yake huyo, atakuwa na mpenzi. Mondi hajui kuwa peke yake hata siku moja, atakuwa na mpenzi wake. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako tupitano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.